Wapendwa, miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Tuketi. Labda katika utangulizi wangu wa somo tuangalie ile kauli mbiu yetu ya mpango mkakati ambayo inasema tunamtaka Bwana na nguvu zake. Hiyo ndio kauli yetu ya miaka 13. Sasa ni vizuri tukaelewa kwa nini tunamtaka Bwana na nguvu zake. Isije ikawa tu ni wimbo, tukaelewa kwa nini tunamtaka Bwana na nguvu zake. Nitakueleza sababu mbili. Sababu ya kwanza, tunamtaka Bwana na nguvu zake kwa sababu ni agizo la Mungu, ni agizo la kibibilia. Zaburi ile ya 105 mstari wa 4, neno la Mungu linatuagiza mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kwa hiyo wala sio jambo jipya, ila tu ni kwamba Bwana ametupa mafunuo tukaielewa kweli ya kwamba Bwana anataka tumtafute na nguvu zake. Kwa hiyo tunamtafuta Bwana kwa kuwa Bwana ametuagiza. Jambo la pili, kwa nini tumeamua kumtafuta Bwana? Ni kwa sababu pasipo Mungu sisi hatuwezi lolote. Naomba mwambie jirani yako, pasipo Mungu wewe huwezi. Na hayo ni maneno ya Bwana Yesu mwenyewe kwenye ile Yohana 15 mstari wa 5, anasema pasipo mimi ninyi hamwezi lolote. Kwa hiyo kwa kuwa Biblia neno la Mungu limetuagiza kwenye Zaburi 105 mstari wa 4 tumtake Bwana na nguvu zake, na kwa kuwa Bwana Yesu amesema kwenye Yohana 15 mstari wa 5 ya kwamba pasipo yeye hatuwezi lolote, na sisi wa TAG tunataka tuone mambo makubwa, tunataka tuinue ufalme wa Mungu. Tumekataa kuwa watu wa kawaida, tumekataa kufanya mambo ya kawaida, tunataka tufanye mambo makubwa ya kuutikisa ulimwengu. Na kwa sababu kwa nguvu zetu, kwa akili zetu hatuwezi, tunamhitaji Mungu. Kama Mungu alivyomwambia Zerubabeli, si kwa nguvu zako wala si kwa uwezo wako, bali ni kwa Roho wangu. Na kwa kuwa tunatarajia kufanya mambo makubwa, tumeamua kumtaka Bwana na nguvu zake. Haleluya! Sasa tutaangalia somo ukurasa ule wa 17, uhusiano wa mwingiliano na Mungu. Ukurasa wa 17, uhusiano wa mwingiliano na Mungu. Ile ya Bibi Amini ya Kiingereza imeweka vizuri sana, intimacy with God. Intimacy with God. Nafikiri tumefika. Maadili ya msingi. Mungu anatafuta wanaume na wanawake waliowekwa wakfu, wanaoongoza kwa msingi, sema kwa msingi wa uhusiano wa mwingiliano na Mungu. Kwa hiyo anachokisema hapa, Mungu anataka uongozi wetu, huduma zetu, kila tunachokifanya kiwe ni matokeo ya kuwa na ukaribu naye na kuongea naye na kuwa na faraga naye. Tunatoka pale tunakwenda kuongoza, tunakwenda kufanya huduma. Ndio maana hii sentensi ya kwamba Mungu anataka mahusiano yetu na Mungu yawe ndiyo msingi wa mambo yote. Huduma zetu, uongozi wetu utokane na mahusiano yetu na Mungu. Na ukiangalia pale pembeni kwenye kiboksi anasema uongozi ni kuyaishi na kuwa kielelezo cha maadili manane ya msingi. Inaanza na kuwa na uhusiano wa mwingiliano na Mungu. Kwa hiyo katika semina hii Tutajifunza mambo mengi, maadili 8. Lakini anachojaribu kusema hapa, msingi, nguzo ya mambo haya yote ni mahusiano yetu, mwingiliano wetu na Mungu. Amen. Na utakapomaliza somo hili, tunategemea kwamba utafahamu umuhimu wa kuwa na uhusiano wa mwingiliano na Mungu kama hoja ya msingi ya uongozi wetu na kufanya maamuzi ya kuchukua hatua dhahiri ili kuyapa mizizi mahusiano hayo. Niulize swali, wangapi wakisikia kuna semina ya siku 4 ya umuhimu wa pesa watakwenda? Nyosha mkono. Umuhimu sio namna ya kupata pesa. Naomba unisikie vizuri. Umuhimu wa pesa katika maisha, kuna semina hiyo inayoelezea umuhimu wa pesa katika maisha. Kuna semina ya siku 3 kule Dar. Wangapi watakwenda? Sio kutafuta pesa, sio namna ya kupata pesa. Unielewe vizuri. Umuhimu wa pesa katika maisha. Ambao watakwenda, nyosha mkono. Hebu nyosha sana. Aliyenyosha mwambie, yani mpaka leo hii hujajua umuhimu wa pesa. Sikutegemea nipate mkono hata mmoja. Yani mimi nashangaa hii mikono ambayo imenyoshwa mahali hapa, ya kwamba mpaka leo hii kuna mtu ambaye hajui ya kwamba kama akaunti inasoma vizuri, maana yake ni kula vizuri, maana yake ni kuvaa vizuri, maana yake ni kuendesha magari mazuri, maana yake ni kujenga nyumba nzuri, yani maana yake umuhimu wa pesa. Kule benki una bilioni zako 7. Umuhimu wa pesa. Nafikiri hamkunielewa, ndio maana mmenyosha. Amina. Labda mlifikiri namna ya kutafuta pesa, lakini kila mtu hamkunielewa. Kila mtu anajua umuhimu wa, hasa Wachaga wanaelewa sana umuhimu wa pesa, na ndio maana wanaitafuta usiku na mchana. Mimi pale Tanga na washangaa Wachaga, yani wanafungua duka saa 12 na wanafunga saa 2 usiku, yani hawaendi kula mchana, waendi ni wamo tu. Hao ni Wachaga. Wanatafuta nini jamani? Pesa ni ya muhimu sana. Ukiwa na pesa itajibu maswali yako mengi. Lakini asubuhi ya leo nataka nikwambia kwamba kuna kitu cha muhimu kuliko hata hiyo fedha, kuliko kitu chochote kile, mahusiano yetu na Mungu, mwingiliano wetu na Mungu. Na kwa taarifa yako, kuna vitu vingine fedha inaweza ikafanya ikakupa, amin, lakini kuna vitu vingine fedha haiwezi ikakupa. Lakini uwepo wa Mungu, mwingiliano wako na Mungu utakupa kila kitu. Kwa hiyo utakapomaliza somo hili, ufike mahali uelewe umuhimu wa kuwa karibu na Mungu. Sio mtu akusukume. Hakuna mtu anayewaambia Wachaga wakatafute pesa. Wao wenyewe wanaingia mitaani wanatafuta. Na sisi tufike mahali tuelewe umuhimu wa mwingiliano wetu, mahusiano yetu na Mungu kwa hiari yetu bila kusukumwa. Twende mbele za Bwana, tuwe na muda wa kutosha na Mungu, tuongee na Mungu wetu. Amen. Hebu tuangalie maandiko machache ikiwa katika utangulizi. Yeremia 9:23 na 24. Yeremia 9:23 na 24. Yeremia 9:23 24. Aliyepata anaweza akanisomea.
Soma Yeremia sura ya 9 mstari wa 23 na 24. Biblia inasema, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi Bwana nitendaye wema na hukumu na haki Katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana.
Tunaweza tukaongezea mengine. Mungu anasema mwenye hekima asijisifu, aliye tajiri asijisifu, mwenye elimu asijisifu, mwenye cheo asijisifu, bali anayejisifu ajisifu kwa sababu amenifahamu mimi na kunijua. Nitakupa maandiko. Twende kwenye Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza na wa 7. Nataka nikuthibitishia kwamba unaweza ukawa unatembea na Mungu, unamfahamu Mungu, uko kwenye utumishi, lakini bado hujafika kwenye viwango vya kumjua Mungu. Samueli wa kwanza 3:1-7. Nataka niweke msingi ulio imara, tufahamu umuhimu wa kuwa na mwingiliano na Mungu na tufike viwango vya kumjua Mungu.
Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 7.
Wa kwanza na wa 7.
Kwanza na wa 7. Biblia inasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na maono zaidi.
Tulia. Hapo tunamwona Samuel anafanya nini jamani? Anamtumikia Mungu, yuko kwenye utumishi. Nenda mstari wa 7.
Mstari wa 7 Biblia inasema, basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake.
Mstari wa kwanza tunamwona Samuel yuko kwenye utumishi, anamtumikia Bwana na Mungu anaongea, lakini anashindwa kutofautisha sauti ya Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukawa kwenye utumishi lakini bado hatujamjua Mungu. Mtu mwingine, mfano mwingine, tutamwangalia Ayubu. Unajua Ayubu alikuwa ni mtu wa Mungu, mcha Mungu, lakini na yeye alikuwa hajafika kwenye viwango vya kumjua Mungu, na yeye mwenyewe anakiri. Ayubu 42 mstari wa 5 na wa 6. Ayubu 42 mstari wa 5 na wa 6.
42 5 hadi 6. Biblia inasema hivi: Nalikuwa nimeisikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona.
Kwa hiyo Ayubu alikuwa anayasikia mambo ya Mungu, lakini baada ya yale mapito, na kwa sababu alikuwa hajamjua Mungu, ukisoma habari za Ayubu alipokuwa anapita kwenye yale mapito, kwa kuwa alikuwa hajamjua Mungu, kuna wakati mwingine analalamika mpaka anafika mahali analaani siku aliyozaliwa. Sijui unakumbuka hiyo? Anapita kwenye mapito, anafika mahali anailaani siku aliyozaliwa. Kwa sababu gani? Alikuwa akitembea na Mungu, lakini kwa bahati mbaya alikuwa bado hajafika kwenye viwango vya kumjua Mungu. Tuangalie mtu ambaye alimfahamu Mungu na kumjua Mungu. Paulo, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12. Sura ya kwanza mstari wa 12. Timotheo wa pili 1:12. Uhusiano wa mwingiliano ni matokeo ya kutamaniana. Musa alikwenda kukutana na Mungu na Mungu alishuka kukutana na Musa. Uhusiano wa mwingiliano huhusisha roho ya urafiki na sio ya hofu. Ni ule ukaribu wa kukaa na Mungu, unakuwa na muda wa kutosha mpaka unafika mahali pa kuitambua sauti yake. Akiongea unaweza ukamfahamu.
Unajua ni hivi kwa akina mama, watoto wakiwa kule nje, mtoto akilia, mama ana uwezo wa kutambua ya kwamba huyu ni mtoto wangu. Alafu ni hivi, ushawahi kushangaa katoto kachanga kameshikwa na mama yake, kametulia, anampokea mtu mwingine analia. Sio, unanielewa? Ameshikwa na mama yake, ametulia. Anakuja mgeni pale, anataka kumshika mtoto, mtoto anaanza kulia, ni kachanga. Huyu mtoto anajuaje ya kwamba hapa niko kwenye mikono ya mtu mwingine? Yule mtoto amekuwa na muda wa kutosha wa kukaa na mama yake mpaka ameshafahamu ile harufu ya mama yake ya kwamba hii ni harufu ya mama. Kwa hiyo hata kama macho hayaoni, amefumba macho, lakini anaweza akatambua ya kwamba huyu ni mama yangu na huyu si mama yangu. Amekaa naye muda wa kutosha, muda wa kutosha mpaka anafika mahali anafahamu mpaka harufu ya mama yake. Na sisi Mungu anataka tukae karibu naye kwa muda wa kutosha, kuwepo na faraha, kuwepo na mwingiliano, mpaka tufike mahali akiongea tusikie sauti yake na tumuelewe. Ni ukaribu. Mmoja anisomee Mwanzo 4:1. Mwanzo 4:1.
Biblia inasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Adamu akamjua nani? Wakawa na mahusiano ya karibu, zero distance. Yani ukipima pale hakuna, yani upate hata nyuzi, maana bila huu karibu mtoto azaliwi. Zero distance. Akamjua, wakakaribiana. Mtoto hawezi akazaliwa mama yuko pale na baba yuko hapa, atazaliwa mpaka wakaribiane. Na hapa atazaliwa mama yuko hapa, baba yuko hapa, mpaka kuwepo na mwingiliano, yani zero distance, hakuna umbali wowote pale, wanakuwa mwili mmoja. Na katika kule kuwa mwili mmoja, jambo linatokea. Baada ya miezi unaona mama anaanza kutema mate na kichefuchefu, alafu tumbo linaanza kuwa kubwa. Kitu gani kimetokea? Baba na mama wamekaribiana kwa kiasi cha ukaribu mpaka jambo limetokea. Na sisi Mungu anatamani tumsogelee, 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 zero distance, tuwe na mwingiliano naye mpaka jambo litokee. Alafu ni hivi, ukiwa unachumbia, unajua unapokuwa mbali kama unachumbia, unamwona mwenzi wako, oh, unamfurahia. Ndugu yangu, unamfahamu tu, lakini bado unajua upande mmoja wa, lakini utakapomleta ndani. Tulipoona na mke wangu tukasoma kitabu fulani, inachukua miaka 5 mpaka 7 ili kufahamiana vizuri. Nasema miaka 7 tuko kwenye fungate wakati huo, miaka 5 mpaka akasema hamna, huyu mwandishi ni mwongo. Kwa sababu tulikuwa tunafahamiana, tulikuwa hatuja. Sasa baada ya masiku, baada ya masiku ndipo unamjua kwamba aha, huyu ndiye Lucy, na yeye anafahamu aha, kumbe huyo ndiye Nkya.
Ulikuwa unakutana naye, mnakwenda kulala, unakuta ni jamaa lina koroma, sema kumbe jamaa na koroma, namna hiyo hapo, yani ndio kwako huyo. Ulikuwa unamwona tu, mnakwenda kulala, alafu bahati mbaya unakuta ya kwamba ana kikwapa, harufu kule kwenye shuka, na kuambia pua umeweka juu juu, sema yani huyu ndio huyo huyo yani. Jamaa anarudi, amekwenda kukata mitaa, anarudi nyumbani, anaingia ndani, anavua soksi pale ndani, mbu wote wanakufa kwa sababu ya ile harufu. Wala uhitaji kutumia dawa. Unasema Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, huyu ndiye John, ndiye huyo ulikuwa unamfahamu, sasa umjue vizuri. Na bado mimi mke wangu namjua, tukiwa pale kuna namna akiweka mikono najua tayari hapa mambo yameshaharibika. Yaani akiweka tu mikono, sema mikono inaongea. Kwa hiyo unakuwa na ukaribu mpaka unamjua huyo Mungu kwa ukaribu sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ushirika wetu na Mungu ni wa muhimu sana katika maisha yetu na huduma zetu. Watumishi wa Bwana, nataka tuseme hivi, ushirika wetu na Mungu ni wa muhimu kuliko huduma, kuliko mambo yote. Siku moja mimi kabla ya kuingia kwenye utumishi nilikuwa mfanya biashara, nilikuwa niko very busy. Yaani nilikuwa na shughuli nyingi. Sasa ukawa na semina ya ndoa. Sasa watu wakaambia waandike matatizo au mambo ambayo yanawakwaza. Kwa hiyo nikatamani nijue mke wangu ameandika nini. Zile karatasi nikaenda nikachambua, akajitahidi kubadilisha mwandiko, lakini nikainasa. Alichoandika sikuamini ya kwamba wakati ndio niko busy nafanya biashara kwa nia nzuri, tupate fedha, familia iishi vizuri, ile vizuri, kwa faida ya nini jamani? Ya familia. Kile kikaratasi kilinifanya nikawa mdogo. Asema mume wangu yuko busy sana, hana muda na mimi. Yaani eti hicho ni kikwazo kinachomkwaza. Yaani moyoni niliporudi nyumbani kwambia mama, nimekuona. Yaani mahangaiko yote haya kweli, hiki ndicho ambacho umeandika. Wala ubize huu sio kwenda kwenye pombe, ni kuhangaika ili familia iwe na maisha mazuri. Anasema nataka muda wa kukaa na wewe. Na sisi tunaweza tukajikuta tunahangaika na huduma na mambo mengi, tunakimbizana huku na kule, lakini hatuna muda wa kukaa na huyo aliyetutuma kwenye huduma. Kosa la kiufundi. Na jambo hilo linamchukiza Mungu. Naomba unielewe, hasa kipindi hiki cha mpango mkakati. Mwambie mwenzako uwe mwangalifu. Unaweza ukajikuta umezama kwenye shughuli, hujapata muda wa kuwa na kukaa na Mungu, tena muda wa kutosha. Na hapa siongelei ule muda sijui mnakuwa kwenye maombi, prayer list, sijui leo tutaombea 1 2 3, haya 1 2. Muda wa kukaa na kutulia mahali pako, nazima simu, hakuna sauti, unamwambia Baba, ninakupenda, najisikia vizuri kutumika na wewe. Utasikia sauti naye anakuambia, na mimi mwanangu ninakupenda. Yaani huna maneno mengi, Sio unakwenda na sijui listi kurasa sijui tatu leo unaanza baba, unatulia. Unamwabudu Mungu. Yesu nakupenda. Yesu. Unaanza kutafakari. Nataka nikuambie, utashangaa unalia, lakini hakuna mtu ambaye amekuchapa. Na ukitoka pale hutakuwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo ushirika wetu na Mungu ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu, na Mungu anatamani jambo hili. Ukiangalia Mwanzo sura ile ya 3, tunaona ushirika wa mwanadamu na Mungu. Anakwenda kumtembelea pale kwenye bustani ya Eden. Na unapomalizia na kitabu cha Ufunuo sura ile ya 21 mstari wa 3, Biblia inasema nikasikia sauti kubwa kutoka kwenye kile kiti cha enzi. Na kina cha mahusiano ya mwingiliano wetu na Mungu kina uhusiano wa moja kwa moja na muda tunaotumia kuwa naye katika nidhamu ya maombi na katika nidhamu ya kulijua neno lake. Ule muda tunaotumia, wangapi wanachaji simu? Ukiacha pale dakika 2 nasoma 5% utafika mbali kweli? Lakini ukiacha pale ikafika 100%, unaweza ukaitumia sana. Mungu anataka tukae na yeye, tutumie muda wa kutosha mpaka isome 100 kwenye upande wa kiroho. Haleluya. Mwambie usitoke kwa Mungu ukiwa na 5%. Nikisema mwambie, unamwambia Bwana, mwambie usitoke kwa Mungu ukiwa na 5% au 10. Mwambie iache ijae simu ya kiroho. Na hapo sasa unaweza kwenda kwenye internet, unaweza ukafungua WhatsApp, unaweza ukafungua data, maana umekaa kwa muda wa kutosha. Naomba unielewe, maana nataka nikwambie adui mkubwa wala sio shetani, wala sio mapepo, wala sio majini. Adui mkubwa tuliye naye ni kuwa na shughuli nyingi, we are too busy, hatuna muda wa kutosha wa kukaa karibu na Mungu. Tabia za Mungu zinaumbika ndani yako. Unakumbuka habari za Musa alipokwenda kule mlimani, akakaa siku ngapi jamani? Aliposhuka ilikuwaje? Anang'aa ile nuru ya Mungu. Wengi huwa hawapendi kutumia mifano mibaya kwenye maisha, huwa wanataka ile mizuri mizuri. Mimi natumia mizuri, na pale nilipofeli kipindi cha nyuma nilikuwa na muda. Kwa hiyo kitu ambacho naongelea hapa ni kitu ambacho nina ujuzi nacho. Nilikuwa na muda wa kutosha wakati bado ni mshirika wa kukaa mbele za Mungu. Nilikuwa naweza nikaenda hotelini huko nikakaa wiki nzima, hakuna simu, hakuna nini. Siku ya tatu nasikia mhudumu anagonga, samani, ni kwema? Nikamwambia ni kwema tu. Nimeshangaa siku ya tatu hujatoka, kafikiri umekufa. Nikamwambia sijafa, niko kwenye maombi. Asema afadhali. Nakumbuka kipindi kimoja nikiwa nakwenda kwenye mkutano, niko pale chumbani ninaomba. Unajua kuna wakati mwingine tunaomba maombi kinyume na neno la Mungu. Baba, bado ni mshirika, usiniache. Nikasikia sauti kwanza, nikasikia kausingizi, nikasikia sauti, tangu lini mwanangu nilishawahi kukuacha? Nikaenda kwenye kochi, usingizi ukaja, nikaona malaika wa Bwana anakuja ananitegemeza. Na ukitoka hapo ukienda kwenye mkutano, mambo yanafanyika. Sasa zilipoanza shughuli hizi kuwa bize, ule muda wa kukaa tena mbele za Bwana hakuna. Siku moja nikamwambia mke wangu, nahisi nimepungukiwa uwepo wa Bwana. Akaniambia leo ndio umegundua? Sema vipi? Sema enzi hizo ukiingia chumbani Toka ulikuwa unang'aa, ninakuogopa. Na sasa hivi asema tuishie tu hapo bwana, tuishie hapo. Lakini nataka nikwambie, hakuna mbadala, hakuna mbadala, hakuna mbadala. Namwambia mwenzako hakuna mbadala wa kutulia mbele za Mungu na kuongea na Mungu akufunulie mipango yake. Na nataka nikwambie, usicheze na mtu ambaye amekaa mbele za Mungu na Mungu amempa mafunuo, amempa maagizo. Nina bahati mimi, nimezaliwa mwaka ule wa 61, kwa hiyo nimezaliwa kwenye wokovu. Kwa hiyo hawa wazee wa imani nimewaona, akina mzee Emmanuel Lazaro nimewaona kwenye huduma zao, akina Moses Kolola wakati bado wako vizuri, na wengine wengi. Wale wazee wetu wa imani hawakuwa na elimu kama za kwetu, hawakuwa na rasilimali nyingi kama za kwetu, lakini ninajua neno moja, walikuwa na muda wa kutosha wa kukaa na Mungu. Nilifuatilia mzee Emmanuel Lazaro, kaishia darasa la 4 yule. Kolola nasikia hata chuo cha Biblia hakumaliza. Alafu diploma waliokuwa wanasoma yani vikaratasi vidogo vidogo sana, diploma miaka ile. Lakini ngoja wakae kwa Mungu na hilo darasa la 4 nao ka diploma, lakini ndani yake amejaa nguvu za Mungu, amekaa kwa Mungu, amejazwa, anasoma 100%. Yesu Kristo yu hai leo. Yesu Kristo yu hai. Unaona mambo makubwa yanatendeka. Wakati huo akina Moses Kolola, alafu hawakuwa na mbwembwe kama hizi. Unajua kama una nguvu lazima uzidishe ili uone. Kweli wale wazee hawakuwa na mbwembwe mpaka tunakausha sauti zetu bila ulazima wowote. Hivi ulishakwenda kule barabarani ukakutana na trafiki mwanamke mwembamba ambaye unajua hata upepo ukija mkali upepo unamchukua, una uhakika ukija upepo mkali anakwenda chini, lakini amevaa yule uniform alafu na kofia nini, alafu anakuja jamaa na semi trailer, naomba leseni. Kwani wana migimele? Simama, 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 simama. Nakwambia wewe, mamlaka, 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 authority. Unapokaa mbele za Bwana, Bwana anakujaza nguvu zake na uweza wake. Ukitoka pale kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na zile Moses Kolola anahubiri leo, Bwana anakwenda kufanya mambo makubwa mahali hapa. Pepo linapiga kelele kule, nasikia wewe pepo tulia, nitakushughulikia baadaye, ngoja nimalize mahubiri. Wangapi wananielewa? Wale wazee hawakuwa na mikiki mikiki, walikuwa wanakaa kwa Mungu, wana mamlaka kama trafiki ambaye ni mwembamba. Alafu hakuna kuona chenga, walikuwa wanaona yani picha kamili.
Kipindi kile baba yangu mzazi akaugua sana. Kwa hiyo mwaka 72 akapata neema ya kuingia kwenda kumwona Moses Kolola, maana ilikuwa sio rahisi. Yaani mkisalimiana pale, wale wazee wa imani walikuwa wanaingia kwenye chumba, mtakutana saa 10 kwenye mkutano. Leo Bwana anakwenda kufanya mambo makubwa, Yesu Kristo yu hai. Mama akapata nafasi ya kwenda kumwona mtumishi, ambia baba anaumwa sana, hakuna chenga, kwa hiyo naomba muombee. Mama, mzee siku zake za kukaa hapa duniani zimekwisha, anakwenda kwa baba. Kwa hiyo nitakuombea Mungu akupe nguvu za kulea watoto wako. Mama anatoka pale analia, analia, analia. Baada ya muda baba naye anatuita pale mwaka ule wa 72, asema jamani, siku zangu za kukaa hapa duniani zimekwisha na kwenda kwa baba. Nitaondoka Ijumaa saa 10 kwenda kwa baba, halafu msinizike. Baba yangu mzazi mimi mwaka ule wa 72, msinizike mpaka Jumapili watu watoke kanisani. Mama anamwambia ugonjwa umepanda kichwani nini, anacheka. Saa 10 jamaa anaondoka kwenda kwa baba. Kwa hiyo kulikuwa na mawasiliano ya hali ya juu sana, mpaka jamaa, yani mtu anafika mahali anasema kwa neno langu mvua haitanyesha miaka 3, alafu jamaa anaondoka. Kwa neno langu. Unapokaa na Mungu, hata ile mamlaka ya kimungu inakuwa ndani yako. Ukitamka neno linakuwa. Yaani kirahisi rahisi tu. Eh bwana, huyu mwanamke tumekaa naye hapa ametuhudumia sana, sijui tumsaidie nini? Ambia ana kila kitu, lakini naona ana mtoto. Haya, mwakani atanyonyesha. Amemaliza. Afa nini? Matokeo ya kuwa na mwingiliano, intimacy with God. Bwana anakutia nguvu zake, Bwana anakupa mafunuo yake. Ukitoka pale umejaa sawa sawa. Na nikwambie hivi, siri ya mafanikio katika mambo yote ni kuwa pamoja na Mungu, wala sio kutoka jasho.